Right track. So also when coming back nilikuwa nafuata matatu nyuma. Lakini sasa unajua bike iko na wazimu yake, nikaanza kurace magari huko kwa barabara. So ni kama nilitupa mbao kidogo, nika lose turn. There was a turn maybe I was supposed to go left, I went right. Ama I was supposed to go right, I went left. So hiyo ishafika kama saa 3 usiku, alafu kunanyesha, but saa uzuri helmet haingizi maji. Nimerusha simu hapo kwa helmet. Vuta mafuta, vuta mafuta. But hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa. CEO Mabeta Enterprises here, Mabeta Kindness. Welcome back. If you're new here, kindly subscribe, hit on that notification bell so that every time we get to upload a new video, a notification can come through, yeah? So today, I don't have a story. I want to give a review of my journey to Meru and back. First of all, me had not planned to go to Meru. I didn't plan at all. I just woke up with money and I decided I need a break from this concrete city, and I said, why not? So I decided, see you, let me go rattle some snakes. First and foremost, don't go digging up your past. Chances are you're gonna get hurt. Tena vibaya sana. Vibaya sana. Don't go digging up your past. You're gonna get hurt. Anyway, so I just woke up with money. I didn't even have a traveling bag. Go bought a bag, packed up, and I left to Meru. And I got to Meru to my auntie's place. That is where I've been for the last like 8 days. Kuku za auntie, bata za auntie. Muthokoi huko karibu iniue. Anko naye nikiamka asubuhi ni moratish tu. Eish. Anyway, so I stayed at my auntie's place. And my cousins wakanichocha wakaniambia, why not go and to your dad's place? Kwani what's the worst that can happen? I was like, aya, iko nini, twende. Si niko na bike na iko na mafuta. We teremka to my father's place. So I left my cousins kwa Karoko. I decided let me go see if Mr. Miriti is around. Uchokozi tu anyway. So I went, nikaknock kwa gate, stepmother ndiye alitoka. Nikamuuliza ako wapi Mr. Miriti, akaniambia ako huko kwa nyumba amelala. Nikamwambia unaweza nitia yeye. Akaenda kwa nyumba akakaa kama 5 minutes, akatoka akakuja akaniambia Mr. Miriti amesema hataki kuongea na mimi. Mimi kiburi nayo inakuanga huko juu, kubembeleza is not my portion. Kageuza bike nikaipiga mafuta. I cried all the way from my dad's place to my auntie's place. Au makazini wangu walijaribu kuniconsole wakashindwa, wakaniambia lia ikutoke. Nikaenda kwa auntie nikalia nikalia ikaisha. Shosho akakuja akaniongelesha akaniambia that love that you're looking for from human beings, it will never be enough. It will never be enough. Mungu anakupenda and that is all that matters to you. And I was like, maybe it's about time I moved on, yeah? Alafu auntie venye aliniambia nishike ile bata nataka, ai, machozi ikaisha pap. Anyway, that is that. So I have nimeheal, nimepata closure. I've decided to create my own family from scratch. So kama kuna sugar daddy out there with a lot of money looking for a baby girl who cries a lot and willing to give them fatherly love and a lot of sugar and money, ni mimi hapa. Yeah, anyway, nilikaa huko. I learned 1, 2, 3 things. I had fun. Wa vijana wa ushago wanaendesha nduthi vibaya. Hey! Hakuna mtu anaweza guza bike yangu huko, hao watakutuma very fast. So I stayed there for 8 days, sherehe, sherehe, kuku, bata, muthokoi, chuna majani chai. Also got to appreciate life a little more 'cause makuzo wangu wenye tulikuwa tunasoma nao wanachuna majani chai huko wanateseka nini. Yaani niko blessed, niko blessed beyond measure. Yeah? Sasa siku ya kurudi sasa ndio ilikuwa na vituko. So I was to leave Meru at 2 p.m. Nimeoga, nimeshavaa, nimefungilia luggage yangu kwa bike. Kazini wangu akanidanganya, si twende bana, hata tutulie tulie ifike saa 9 tukuzidikishe. Saa 9 ikafika saa 10, saa 11, saa 12 ikafika saa 1.
Wakaanza zile stori za mazee, si ulale utaenda kesho. Nikawaambia hapana, no matter what, leo nalala Nairobi. Alafu mi ni timu kujiamini, si ndio? Nikatoka Meru saa 1. Vuu, bike vuta mafuta, vuta mafuta, vuta mafuta, vuta mafuta, nikajipata Embu. Sasa hapo Embu nikasimama kidogo, nikaenda washroom, nikaenda nikarecharge, nikakalia bike tena. Sasa mimi unajua hiyo barabara it's been like 8 years since I went to Meru. Plus hiyo time nikienda niliendanga na mata. So kwenda na matatu si the same na kwenda na bike. Jumatatu unajua unaingia unaweka earphone unaanza kuscroll simu, hata you're not paying attention. So nikiteremka nilikuwa nafuata gari za Ken Silver nyuma. Nikiona Ken Silver, Mark 1, Menyasi ya Kusako najua I'm on the right track. So also when coming back nilikuwa nafuata matatu nyuma. Lakini sasa unajua bike iko na wazimu yake, nikaanza kurace magari huko kwa barabara. So ni kama nilitupa mbao kidogo, nika lose turn. There was a turn maybe I was supposed to go left, I went right. Ama I was supposed to go right, I went left. So hiyo ishafika kama saa 3 usiku alafu kunanyesha, but saa uzuri helmet haingizi maji, nimerusha simu hapo kwa helmet. Vuta mafuta, vuta mafuta. By the time na realize, mazee naona mbona hii barabara sioni matatu zikipita? Ai, hata kama ni usiku, unataka kuniambia hakuna matatu za 24 hours? But najiambia si ni barabara na naona watu na gari, siwezi kuwa nimepotea sana. First and foremost, pale Nice Mirrors Mwea, hiyo ndio inakuanga Mtito Andei ya watu wa Meru. Sikuona hiyo Nice Mirrors. So nikafika katauni fulani hapo, nikasimamisha bike, nikaita msee, nikamwambia mambo poa. Hii town inaitwaje? Akaniambia jina yake hata sikumbuki. Nikamwambia hii ndio barabara ya kwenda Nairobi. Akaniambia barabara ya kwenda Nairobi umeitupa kama 30 kilometers back. But badala ya kurudi, hii barabara ukienda nayo straight itaenda ikutolee kwa junction ya Matuu na Garissa. Nikamuuliza ni kama how many kilometers in front? Akaniambia kama 10. Nikaona yenyewe ina make sense kurudi 30 kilometers back, si heri nipige hizi 10 kilometers mbele. Kalia bike tena. Hapa tu. Hapa tu. Mazee bike ni kama shetani, ukikalia bike yani hata unaweza enda places huko umepanga. So kunanyesha kunanyesha. Nikafika mahali nikapatana na roadblock. Na ndio nijue huko siku nzuri sana. Si roadblock zile ati wameacha ka space ati unakuja una diverse. Wamefunga barabara yote, lazima kila gari ama bike inapita hapo isimame. Nikasimamishwa, nikasimama. Nikaambiwa niweke bike kando, nikaeka. Of course unajua askari yote anakujanga amerukia kifunguo. Nikaambiwa nitoe helmet, nikatoa. Nikaambiwa mambo poa. Ah, ni msichana kawaida eh. Umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka Meru. Akaniuliza umetoka Meru na unafanya nini kwa hii barabara? Nikamwambia ni kama nimemiss turn. Akaniuliza uko na insurance? Nikamwambia yeye. Akachukua insurance yangu akaipiga torch ta, akaona iko up to date. Akaniuliza uko na driving license? Nikamwambia niko na driving license lakini iko hapa kwa bag kwa wa. Alafu akicheki hiyo luggage venye imefungwa wanachoka tu kuifungu. Na ujue mimi niko na driving license na lakini ni ya gari, haina stamp ya bike. Alafu saa hii as we speak iko expired. But being a girl makes you get away with so many things. So kumbe askari moja hapo ni Mmeru, akaanza kuniongelesha Kimeru, ananiuliza umetoka wapi, nini nini, kwenu ni wapi, nini nini, tukakatch up. Wakaniambia wewe enda drive nini ride safe, lakini ujue kuna roadblock zingine tatu huko mbele. Mpaka afisa moja hapo akaniambia si uchukue namba yangu in case of anything huko mbele unipigie. Akachukua namba. Mimi nikakalia bike vuu, nikafika town nyingine inaitwa Kanyonyoi. Sasa hapo Kanyonyoi ndio junction ya kwenda Matuu, Thika, nini Nairobi ama kwenda Garissa. Sasa una imagine kama ningekuja nimepita nipige hiyo right left turn ningejipata Garissa. Nikafika hapo Kanyonyoi nikashuka. Of course town yote ukiwa mgeni ukitaka ku make friends easily, ingia tu Rockall, itisha hata kama ni Predator. Nikapark bike hapo nje ya Rockall, nikaambia soja anichekie, nikaingia hapo Rockall, nikapata wasee hapo wamekaa wanachonga. Tukapiga piga story, nikauliza ni wapi naweza pata nyumba ya kulala. Nilikuwa nawauliza mahali naweza pata bed and breakfast na kukuwe na wifi na parking. Wakaniambia hiyo labda huku ujijengee ukuje nayo. Huku huwezi pata kama hiyo. Huko room ile most expensive ni 700. Kulikuwa na room ya 350, 550 na 750.
Nikachukua hiyo ya 550 juu pia unajua budget kidogo ilikuwa nje, na nimekemea hiyo roho ya shetani ya kulala lodging. Sasa nataka nikichelewa mahali naenda to the best hotels. Anyway, nikaenda nikaingia. Of course ni zile lojo zenye unaingilia kwa bar, lojo iko huko nyuma. So obviously unaenda unaweka bag kwa rooms, unarudi hapa kwa bar, unakaa hapo kwa counter. Yeah, nika spend the night. Asubuhi nikatoka. Niliamka tu hivi hata sikuoga. Juu hizo lojo ni zile lojo za kupewa slippers ya blue na red. Alafu nini? Maji ni ya besheni na mtungi. Nikajiuliza, hey, hii besheni imeoga na watu wangapi? Nikasema, siogi nayo nitaenda kuoga kwangu. Niliamka tu hivi, nikaenda washroom, nikavaa nguo, nikatoka, nikakalia bike, nikakuja. And I had fun juu mi sijaiona shamba ya Del Monte. Hiyo siku nilijua Matuu ni wapi. Sasa ukiniambia Kanyonyo inajua ni wapi. Nikaona shamba ya Del Monte, nikaona hiyo nini, nikapita hapo Thika, nikabuy mananasi. And I came back to Nairobi safe and sound, and I'm grateful. I had a nice experience. I've gotten the closure that I was looking for. Na mniombee Mungu anisaidie, na I'm manifesting for a GoPro. Next time nikienda trip kama hiyo na i document. God our bless mazee, thank you for the massive support, na wapenda. Sahii nishapata mic, nishapata light, so stories zitakuwa ni back to back. Kindly subscribe. I appreciate guys. God our bless tu sana. Na mniombee Mungu anibariki ni change maisha huko nyumbani juu sio kuzuri, sio kuzuri kabisa, sio kuzuri. Nawapenda sana guys. God our bless mazee.